Leo napenda kuzungumzia dua ambayo ukiwa na haja, lakini haja inayohusiana na viumbe wa Mungu, viumbe aliowaumba Allah. Yani unakusudia haja fulani katika ofisi fulani, una kitu chako unakifuatilia, lakini kinakuwa kizito. Ima una kesi mahakamani, unaona wenzio wale ambao upo nao katika ile kesi wanatumia ushirikina dhidi yako ili ushindwe, lakini wewe unaogopa kumshirikisha Allah tabaraka wa taala, unataka umuombe Allah, utumie njia gani? Unaweza kutumia njia hii. Umeapply kazi lakini majibu yanachelewa kutoka, tumia njia hii. Umeona una shida ya kitu fulani kwa fulani, basi kabla ya kumwendea fanya njia hii, kisha muendee. Chochote unachokusudia cha kheri kwa wanadamu, basi mwelekea Allah kwanza kwa njia hii ya dua, basi Allah atakujalia ushindi biidhnillah, hata kama ni kesi, hata kana kwamba ni chochote. Kile kitendo cha kuonekana wewe mbele ya huyo mtu baada ya hii dua, basi kuna vitu Allah tabaraka wa taala huvifanya katika muujizat, ukakidhiwa wewe haja yako, ikajawa hofu juu yao, ikajawa kupendwa kwako wewe, ukawa nakupenda na kukidhia yale unayohitaji kwa haraka mno, mpaka mwenyewe utaona haja ajabu kabisa. Allah anaweza hilo na ni jambo jepesi kwake, kwa sababu yeye Allah ndo mughayyirul qulub, anabadilisha nyoyo za waja. Allah akitaka kubadilisha nyoyo za waja ni muda mchache tu, kwa sababu nyoyo zipo katika miliki yake yeye Allah. Utafanyeje sasa ukitaka kutatua hayo ambayo tumeyaeleza katika shida ambazo unazokusudia kuwaendea watu ili wakuweze kukidhia yale mahitaji unayoyataka? Ufanyeje? Cha kufanya, chukua udhu, jitaharishe vizuri, pahala pa hapo utapofanya dua pawe pasafi, mavazi yawe masafi, tahara yako ikamilike, ka elekea kibla. Kisha baada ya hapo fata mtiririko huu wa dua ambao tutakaoeleza insha Allahu taala. Ukimaliza unaweza ukaifanya labda usiku, asubuhi yake ukaliendea lile jambo lako, au unaweza ukaifanya hata baada ya wiki kisha ukaenda, au kwa masiku yoyote yani, lakini kabla ya ile ahadi wewe fanya, kisha nenda katika ile ahadi. Au hata kama umeapply kazi basi fanya, kisha subiri majibu insha Allahu taala, yatakayekuja atakuletea faraja na furaha. Cha kufanya ni nini? Baada ya kushachukua udhu, umejitaharisha, umekaa, umeelekea kibla, utasoma suratul Inshirah, Alam Nashraha. Utasoma Alam Nashraha mara 41. Utasoma Alam Nashrah mara 41. Kisha baada ya hapo utasoma Inna Anzalnahu fi Lailatul Qadr, utaisoma nayo kwa idadi ya mara 41. Inna anzalnahu fi lailatul qadr utaisoma kwa idadi ya mara 41. Kisha baada ya hapo utasoma surati Asr au wal asr innal insana lafi khusr, nayo utaisoma kwa idadi ya mara 41. Surati al-Asr utaisoma kwa idadi ya mara 41. Kisha baada ya hapo utasoma Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, utaisoma nayo kwa idadi ya mara 41. Suratul Fil utaisoma kwa idadi ya mara 41. Kisha baada ya hapo utasoma surati Quraish, Liila fi Quraish, utaisoma nayo kwa idadi ya mara 41. Kisha baada ya hapo utasoma suratul Ikhlas, Qul huwallahu, nayo utaisoma kwa idadi ya mara 41. Kisha baada ya hapo utasoma suratul Falaq, nayo utaisoma suratul Falaki kwa idadi ya mara 41, yani surati Qul a'udhu birabbil falaq. Kisha baada hapo utasoma surati Nas ambayo ni Qul a'udhu birabbin nas, nayo utaisoma kwa idadi ya mara 41. Kisha baada ya hapo utasoma surati Al-Fatiha, surati Alhamdu, utaisoma nayo alhamdulillahi rabbil alamin kwa idadi, sura hiyo utaisoma kwa idadi ya mara 41. Kisha baada ya hapo utasoma Ayatul Kursi, Ayatul Kursi utaisoma kwa idadi ya mara 41.
Ayatul Kursi nayo utaisoma kwa idadi ya mara 41. Kisha utasoma kipande hichi cha aya, fawaqa alhaqa wa batala ma kanu ya'malun faghulibu hunalika. Utaishia hapo mara 41. Yani kipande hicho cha aya, fawaqa alhaqa wa batala ma kanu ya'maluna faghulibu hunalika, utaishia hapo. Utasoma kwa idadi ya mara 41. Kisha utamalizia kipande hicho cha aya kwa kusema wa anqalabu saghirin, wa anqalabu saghirin, wa anqalabu saghirin. Napo iko kipande utakisoma kwa idadi ya mara 41. Kisha baada ya hapo utasema dua hii, la ilaha illa Allahul azimul halim, la ilaha illa Allahu rabbul arshil karim, la ilaha illa Allahu rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. Utaisoma dua hiyo kwa idadi ya mara 41. La ilaha illa Allahul azimul halim, la ilaha illa Allahu rabbul arshil karim, la ilaha illa Allahu rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. Utaisoma kwa idadi ya mara 41. Kisha baada ya hapo utamswalia bwana mkubwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, napo utamswalia kwa idadi ya mara 41. Tumia njia hiyo biidhnillahi alkarim. Nimeitumia sana na nimewafundisha wengi na nimewafanyia wengi biidhnillahi. Allah subhanahu wa ta'ala alijalia sahli, alijalia wepesi katika yale wanayoyakusudia. Nimeona kama ni hadia, zawadi niilete kwenu, na kwa kila atakayesikiliza basi aitumie, ili Allah subhanahu wa ta'ala naye aweze kumuondoshea yale mazito aliyokuwa nayo yenye kumkabili biidhnillahi alkarim. Tumia njia hiyo, usisahau. Na vile vile kwa wenye shida na matatizo mbalimbali wanaweza kutafuta kituo chetu cha Nidhamuddin Shifa kwa ajili ya kuweza kupeana ushauri au kuelekezana njia kama hizi za dua, au kuweza kuombewa wewe mwenyewe dua na mengineo mbalimbali yenye kuhusu afya zetu au yenye kuhusu matatizo mbalimbali yanayotukabili katika ulimwengu huu wa dunia biidhnillahi alkarim. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.